Ukiwa na swali usiulize Mkristo ama ukaweka mkutano mwingine. Kuja hapa, tuko hapa, uulize maswali yote, bora ni ya dini, si ya siasa. Sisi siasa hatumo. Ehe, ndiyo.
Bila shaka dini ya haki ndiyo ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ni gani? Mpe mic.
Anayo.
Ati dini gani?
Uislamu.
Ndiyo dini ya nani?
Ya haki.
Na ya mbele ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Dini ni Uislamu tu.
Lakini Yesu mmetoka kwa kitabu yenu.
Nini?
Imetoka kwa kitabu yenu Qur'an.
Kwani tulikuwa tutoe wapi?
Si ungenitolea kwa Biblia proof.
Ubarikiwe. 27:11 Zaburi. Sikiliza hiyo.
Haya,
Yaani wewe ulikuwa unauliza hakuna? Iko tu rafiki yangu mingi. Ni watu tu hawataki kusoma. Sikiliza hiyo, hujawahi kuisikiliza.
27 11 inasema, E Bwana, unifundishe njia yako.
11. Fanya haraka. Ndiyo. Mpe.
Ana.
Kwanza ukisikia Uislamu ni Kiarabu, sawa?
Ndio.
Yeah?
Ndio.
Na Kiswahili ni unyenyekevu au kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu. Sawa rafiki yangu?
Ndio.
Alafu ukisikia dini maana yake Kiarabu, Kiswahili ni mpe.
Njia
Yaani wewe ni mzuri msomi kweli.
Inasema, E Bwana, unifundishe njia yako na kuniongoza katika njia iliyonyooka.
Sawa. Safi. Iliyofanyeje? Mpe.
Anayo.
Hiyo ni siratan mustaqim, yaani ni njia ya Uislamu. Hapo ingekuwa Kiarabu, ingekuwa njia
Dini ya Allah ya Uislamu.
dini
iliyonyooka.
safi kabisa. Unajua dini iliyonyoka?
Bado.
Mpe 626.
626 kitabu cha Qur'ani.
Tunakuamua komanda. Unajua ngashi unaitwa komanda. Juzi nimeona komanda anauza maji ya shilingi 30,000 1,000. Twende.
Hatari sana.
Ndio.
Inasema, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Safi. Iliyofanyeje? Mpe.
Anayo.
Dini gani?
Iliyonyooka.
Dini gani?
Uislamu ya Kristo.
Ndiyo dini ya nani? Rudia tena, mpe chombo.
Inasema, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Safi. Iliyofanyeje? Mpe chombo.
Anayo.
Dini gani?
Iliyonyooka.
Dini gani?
Uislamu
Kumbe ndiyo njia ya Mungu iliyofanyeje?
iliyonyooka.
Yaani haina kona kona, iko straight. Na ndio Daudi anaomba aongozwe kwa njia iliyofanyeje?
Iliyonyooka.
Ambayo ni gani?
Uislamu.
Ndio tunasema manabii wote ni Waislamu, hata Yesu Muislamu. Kwa sababu kabla Yesu akiwa ni Uislamu, alipoondoka akawacha Uislamu. Ukristo imetokea Antiokia na jamaa mmoja anaitwa Paulo. Kwa hivyo dini ni moja tu, kwa sababu Mungu ni wangapi? Umeelewa ama bado tuendelee?
Swali langu ni hii, haijatoka kwa Biblia bali imetoka kwa hii Korani yenu bado.
Aha. Ndio nakuuliza hivi, sisi tunaamini Biblia ikisema kweli imesema kweli, lakini muongozo wa watu ni kitabu gani? Waislamu wanatumia kitabu gani?
Korani.
Sasa Qur'ani ndio inafaa iseme, kwa sababu ndio Waislamu wanategemea. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli?
Ni kweli, lakini sisi Wakristo tunatumia Biblia.
Sasa ubarikiwe sana. Kwa hivyo Biblia ni ya Wakristo, sawa?
Ndio.
Ubarikiwe sana. Unashiriki kanisa gani? Kwa sababu nimeona wewe nitakubadilishia gia. Unashiriki kanisa gani?
Ukristo.
Kanisa. Unaingia kanisa gani? Jumapili, Jumamosi?
Jumapili.
Kanisa gani?
Free Pentecost.
Pili, yani ni bure injili kuingia.
Pentecost. Ndio.
Asante sana. Hii injili ambayo ni bure kuingia ni kanisa ya Yesu, ni ya Mungu, ni ya mchungaji?
Naamini ni ya Yesu.
Ubarikiwe sana. Kwa hivyo Yesu akiwa duniani alishawahi kuingia kanisa?
Ndio.
Andiko gani ulisoma Yesu aliingia church?
Ya sinagogi.
Asante sana. Hadi wewe ni mzuri ngashi. Komanda. Yesu aliingia wapi?
Sinagogi.
Unajua maana ya sinagogi ni nini?
Labda nifafanulie.
Mimi sijui. Waliotafsiri Biblia waliongozwa na Roho nani?
Wa Kristo.
Wanaweza kosea?
Hapana.
Kibaki alimaliza kazi kijana, muoneshe. Atusomee na maiki nini maana ya sinagogi. Kibaki kamaliza kazi kitambo. Soma mwenyewe ngashi.
Haya, naogopa sinagogi.
Muoneshe kwanza.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi. Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Eh. Mpe.
Anayo
Nini hiyo?
Sinagogi, msikiti,
Ni nini? Kwa hivyo Yesu alikuwa anaenda wapi?
msikiti,
Sio wapi.
kanisani,
Lakini Ng'ash anaenda wapi?
kanisani,
Kwa hivyo Ng'ash ni mpinga nani?
Kristo,
Ubarikiwe sana. Kwa hivyo ili uache kupinga Kristo, lazima uanze kuenda wapi?
msikiti,
Safi kabisa. Kumbe watu wakiona Ng'ash ameanza kwenda msikitini, watasema Ng'ash amekuwa nani?
Islam,
Kumbe Yesu anataka Ng'ash awe nani?
Islam.
Saa ngapi Ng'ang'a? Komanda. Saa ngapi? Saa ngapi uwe Muislamu?
5 8 5:17.
Safi sana. Kwa hivyo Ng'ash atakuwa Muislamu 517.
Lakini bado sitakubaliana na nyinyi.
Waya wapi hujakubaliana na sisi? Wala hatukulazimishi, tunaenda taratibu. Ukikwamuka unakubali.
Ungenitolea hii andiko kwa Biblia
Gani?
hii ya kusema msikiti ndiye njia ile inayofaa na ile
Msikiti imesomwa kwa kitabu gani? Hebu muoneshe wewe.
kwa Korani, lakini Biblia ikusema pale ile msikiti ni njia imenyooka.
Kuna njia na kuna msikiti. Msikiti, unaijua msikiti?
Ndio
Ni nyumba ya kuabudia Mungu. Njia nimekuambia ni kwa Kiswahili, lakini sio kama hii. Yaani dini kwa tafsiri ni nini?
dini
Ni nini?
njia
Ehe. Kwa hivyo ukisikia dini ni Kiarabu, njia ni Kiswahili ambayo mimi naongea mimi na wewe, sawa?
ndio,
Na Yesu si alikuwa njia?
ndio.
Kwani si Yesu alikuwa dini? Yesu hakuwa na dini.
Haikutambulika kama alikuwa na dini.
Hebu mpe huyo 12:14.
12:14.
Ehe.
Kitabu ni Marko.
Sawa.
Haya, sadaka inasema hivi 12:14 inasema, hata walipofika wakamwambia, Mwalimu, twajua wewe u mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu, walakini
Fanya haraka kijana. Ndio. Wali? Ndio. Ndio. Safi. Ndio. Katika kweli Yesu.
katika kweli waifundisha njia ya Mungu.
Katika Yesu, katika kweli mpe.
Anayo
Ati Yesu anafundisha nini?
Njia ya Mungu,
Sasa hiyo njia ni dini
na hiyo dini ndiyo Uislamu.
kabisa. Ubarikiwe, kwa sababu kabla ya Paulo hakukuwa na Ukristo. Ukristo kaanzishwa na Katoliki. Katoliki. Wewe ukisoma kanisa la kwanza historia ulisoma ni gani duniani?
Sikuwaisoma
Hukuwaisoma. Wewe unasema ni kanisa gani ya kwanza duniani?
Catholic
Ubarikiwe sana. Kwa hivyo kabla ya Catholic hakukuwa na nini?
na dini
Hakukuwa na nini?
kanisa,
Aha. Umeona habari hizo?
ndio
Kwa hivyo Yesu hakuenda wapi?
kanisani,
Alikuwa anaenda wapi?
msikitini,
Ina maana Wakristo wanaendaga msikitini.
ndio.
Wakristo huenda msikitini.
Hapana, Waislamu,
Nani wanaenda msikitini? Kwa kuwa Yesu alikuwa anaenda msikitini, atakuwa dini gani?
Muislamu.
Ubarikiwe. Leta swali lingine.
Mimi swali langu umelijibu.
Takbir. Rafiki yangu, chukua maiki ni yako. Yako wewe Ng'ang'a. Kama Ng'ang'a umeridhika kuwa Muislamu ni kuamini Mungu ni huyu, hakuzaa na hana mfano wake, si mwanaume na si mwanamke.
Moja, na hakuzaliwa,
Mungu.
lakini sisi ndiye mfano wake.
Wewe ni mfano wa Mungu.
Ndio
Mungu ni mwanaume.
alisema alitumba kwa mfano wake.
Ndio nakuuliza, sawa, ni Mungu, ni sasa mfano hivi sasa hivi. Ndio nakuuliza, ikiwa wewe ni mfano wa Mungu, Mungu ni mwanaume.
Hiyo ni nyinyi mnasema hana jinsia yoyote.
Sio sisi. 23:19. Hesabu kijana.
23:19.
Sasa changamka.
Kitabu ni Hesabu. Inasema hivi 23:19 inasema, Mungu si mtu, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Ehe. Ehe. Afanyeje?
Anayo
Mpe na umsongezee kijana, funga Qur'ani. Hebu angalia kwanza Ng'ang'a hiyo andiko kama iko. Kwa sababu hiyo mpaka utakufa huwezi somewa kwa chachi. Hii inasomwa hapa hadharani. Mungu si nani?
Mtu.
Na wewe ni nani?
Mtu
Kwa hivyo ufanani na nani?
na Mungu.
Ubarikiwe.
Lakini sisi tunaambiwa sisi tumeumbwa kwa mfano wake.
Ndio tukasoma andiko, Mungu si nani?
Mwanadamu.
Na wewe ni nani?
Mwanadamu.
Unaweza kuwa mfano wa kitu ambacho sicho.
Hapana.
Umeona habari hizo rafiki yangu?
Ndio.
Mungu si mtu, na wewe hujaumbwa kwa mfano wa Mungu. Wewe hujaumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa sababu Mungu si mwanaume na si mwanamke. Wewe alikuumba tu, huna ujinsia kama Mungu. Ukisema wewe unafanana na Mungu, ina maana Mungu ako na mzigo kama yako? Hapana rafiki yangu, kuwa Muislamu rafiki yangu, kuwa Muislamu tu, kuwa Muislamu ukuwe na tikiti ya kwenda paradise. Kama wewe si Muislamu, huna tikiti ya kwenda paradise, unababaisha tu huku nje, kwa sababu Mungu si ni mmoja.
Ndio.
Njia ni ngapi?
Moja.
Hakuna njia mbili, na hiyo njia tumepata ni gani?
Uislamu.
Safi kabisa.
Lakini toa andiko tu ya kutuonesha Wakristo sio ifai kuwa njia ama dini.
Hakuna andiko kwanza Ukristo kwa Biblia, hakuna. UK hakuna. Ukristo hakuna hiyo kwa Biblia hiyo. Kama iko mchungaji anasikia sauti ya kuja tuoneshe Ukristo, tunafunga tu muhadhara tunaenda. Hata hatuwezi kuhubiri tena.
Na saa zile sisi tunapokelewa tunaambiwa sisi tumekuwa Wakristo tukibatizwa.
Mumeambiwa. Mumeambiwa.
Tumeambiwa
Sasa na nani?
na pasta wetu.
Pastor.
Yes.
Ndio nani? Ni mchungaji.
Mchungaji.
56 Yeremia. Msikilize huyo mchungaji. Alipokuambia wewe ni Mkristo alikufanyia nini? 56.
56 inasema watu wangu,
Ndio. Mpe. Wewe ni mtu wa Mungu si wa Mungu?
Ndio. Wa Mungu.
Mpe chombo huyo.
watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao
Safi. Nini? Wamefanyeje? Pastor wa Ngash.
wamewapoteza.
Mpe. Ati nani amekupoteza?
Mchungaji wangu.
Alikupoteza kitambo rafiki yangu. Kitambo tu. Imeandikwa. Imeandikwa.
Ndio.
Sasa inasema pastor amefanyeje?
Poteza. Nimepoteza kondoo wake.
Wewe umepotezwa rafiki yangu. Umepotezwa kabisa. Asubuhi na mapema tena rafiki yangu. Penye mimi nilikuwa nimepotea, huyo mko naye hapo alikuwa SDA. Huyo mwenye anakusomea hapo alikuwa kanisa inaitwa SDA, Seventh Adventist Church. Ni ya mama mmoja anaitwa Ellen G. White, ameanzisha pande ya Marekani, Amerika, sehemu inaitwa Michigan, after kukimbiana na Katoliki wakiwa na Martin King Alu. Unamjua? Ukisikia mtu anasema mimi ni Mlutheran, ni mfuasi wa Martin King. Ha? Lakini ukisema wewe ni Uislamu ama wewe ni Muislamu, wewe ni mfuasi wa Allah. Mungu ndio kaleta Uislamu, ndio kaanzisha Uislamu. Nuhu alikuwa Muislamu. Enoko unamjua? Alikuwa Muislamu. Ibrahimu ndio baba yetu wa imani, alikuwa Muislamu Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa Muislamu kabisa. Ismail Muislamu, Isaac Muislamu, Yakubu Muislamu. Watoto wa Yakubu wote 12 Waislamu. Swale Muislamu, Elias Muislamu, ha? Zakaria Muislamu, Yohana the Baptist Muislamu, Mariamu Muislamu, Yesu Muislamu. Ha? Yaani Waislamu wote, kwa sababu Mungu ni ngapi?
Moja.
Hakuna njia ngapi? Hebu 3:68 mchuzi dinga hiyo Qur'ani usikilize vizuri. Sikiliza Qur'ani Yesu, Qur'ani imeconfirm. Na tena sikiliza rafiki yangu, hebu mpe ngashi. Mariamu alikuwa na mama na baba.
Ndio.
Unawajua?
Hapana.
Hakuna Mkristo yote anajua shosho ya Yesu na kuka ya Yesu isipokuwa Muislamu peke yake ndiye anajua kuka ya Yesu na shosho ya Yesu. Na sisi Waislamu peke yetu ndio tunaamini Yesu hakuwa na dhambi. Lakini nyinyi wengine wote mnasema Yesu alikuwa na dhambi, aliwabebea dhambi, lakini huwa habebi ukimwi. Mpe maiki. Ehe.
3:68 Inasema hivi, watu wanaomkurubia zaidi Ibrahimu.
Ndiyo. Ndiyo. 3:68 mchuzi piga.
Mchuzi inasema kwani dini aliyokuja nao Nabii Ibrahimu
Nini? Sikiliza, kwani dini ambaye aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu
inawafikiana kabisa
inaendana barabara komanda
na aliyekuja nao Nabii Muhammad,
sallallahu alaihi wasallam.
na hiyo ni nabii na hiyo Nabii Musa.
Rudia tena.
Inasema na hiyo ya Nabii Musa na ya hiyo Nabii Isa
Ni ilikuwa we ya Musa, ya Yesu.
ilikuwa vivi hivi
Ilikuwa Uislamu njia moja
kabla ya kuharibiwa na Mayahudi na Manasara.
mpe.
Anaya.
Uislamu ilikuwa moja kabla ya kuharibiwa na nani?
Sasa
Wakristo na Mayahudi ndio waliharibu dini.
na Wayahudi
Lakini ilikuwa ngapi?
moja,
Ndio wakaleta hii Ukristo katikati.
kumaanisha sisi wote tulipasuka kwa dini moja.
Mlikuwa kwa dini moja, wajanja wakakuja. Wajanja wakakuja wakawapigia kibao pap, wakawaanzishieni dini
Catholic.
ambayo ni Ukristo. Na ndio unapata una nchi ya Afrika mzima, Afrika mzima wewe, hakuna nchi bendera yao iko na msalaba, iko na nyota, mwezi, yani inaashiria ashiria mambo za Mungu. Ndio unaona wazungu wanapenda kuja kuvuruga Afrika, kwa sababu Afrika Mwenyezi Mungu aliwafanyia neema kubwa kuliko wazungu. Hakuna mtu yote mmoja mzungu, lakini kuna watume wa Afrika. Na Adam, udongo wa mwisho kati ya udongo zile saba ilikuwa udongo mweusi. Yaani ina maana asili ya Adamu alikuwa black black kama wewe, hajawahi kuwa mzungu. Leta ingine.
Fafanulia hapo hiyo
Wapi?
Niko na mgeni mahali.
guka ya Yesu na shosho yake
Nataka niende nimuone.
Hiyo ni ufahamu.
tupate ufahamu.
Tamalizia.
Mpe maiki.
Nini? Nipigie simu
3:33 anzia.
Haya, 3:33 Qurani.
Ndio. Aha.
Haya sadaka inasema hivi.
Alafu hiyo Qur'ani mpe ngashi.
Imrani tani
Ushawahi kuona Qur'ani?
Hapana.
Imrani Imrani tutaonana, mtapanga vile Imrani hatuwezi onana.
Ndio hiyo, hebu iangalie vizuri. Unaona iko na lugha ngapi?
Mbili
Kiarabu na nini?
Hajakuja.
na Kiswahili.
Kiarabu ndio original language ya Qur'an.
Akikuja ni sawa. Asipokuja tufanyaje? Tumpigie.
Unanifahamu?
Ndio.
Acha niende.
Ndio ikatafsiriwa na Kiswahili, na hata wewe ni Masai.
Amenipigia simu ananihitaji sana.
Ndio.
Mwambie.
Sasa hata Kimasai Mungu akitujalia wewe ukiwa Muislamu, tutatafsiri na wewe Kimasai ndio Wamasai pia waweze kuelewa. Sawa?
Ndio.
Mpe maiki ya kusomea hiyo.
Haya 3:33 inasema hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adam na Nuhu na kizazi cha Ibrahimu na kizazi cha Imrani
Aha. Ndio. Safi. Ndio. Safi. Safi.
babake Musa.
Nani? Kuna Imrani babake, kwanza baba ya Musa anaitwa Imrani. Ehe.
Na Imrani mwingine aliye baba yake Mariam.
Na Imrani mwingine nani? Mpe.
Anayo.
Kumbe lugha ya Yesu anaitwa nani?
Imra.
Ahla. Kuna mahali wewe unajua lugha ya Yesu.
Hapana.
Unaona Waislamu wanapenda Yesu.
Ndio.
Na huwezi kuwa Muislamu kama uamini Yesu ngashi. Huwezi. Hauwezi, maneno ya uongo hiyo yote unasikia huku na watu propaganda. Huyu Muislamu mpaka uamini Yesu. Na uamini Yesu alizaliwa na miujiza. Hakutumika spams kama wewe na mimi. Unanifahamu?
Ndio.
Uliza swali lingine rafiki yangu, ama uwe tu Muislamu. Sema bismi. Ha? Wewe unaamini Yesu ni mtoto wa Mungu?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Kati ya Mungu na Mariamu aliyezaa mtoto ni nani?
Ni Mariamu.
Mariamu ni Mungu ni mtu?
Ni mtu.
Mtu akizaa anazaa nini?
Mtoto.
Ambaye ni mnyama ama ni mtu?
Ni mtu.
Umeona habari hizo? Kumbe Yesu si mwana wa Mungu, ni nani?
Ni mtu.
Barikiwe sana. Kwani Mungu ni mtu?
Hapana.
Asante sana. Kwa hivyo ingekuwa Mungu ni Yesu ni mtoto wa Mungu, angekuwa kamungu.
Kadogo.
Lakini kwa kuwa Yesu si kamungu kadogo, hawezi kuwa mwana wa nani?
Wa Mungu.
Ubarikiwe. Na si maneno yako. Tena ukisikia jina mwana, mwana ndio ina confuse many people. Saa hizi nikikwambia huyo jamaa wa huko Kajiado alikuwa wa huko Uasin Gishu na Nandi, si kuna wana nini?
Riadha.
Eh?
Wanariadha.
Wamezaliwa na riadha.
Hapana.
Ni jina tu mwana. Sawa. Mwana dondi.
Mwana soka amezaliwa na soka?
Hapana.
Sasa ukisema mwana wa Mungu unamaanisha nini? Hakuzaliwa na nani?
Na Mungu.
Barikiwe sana. Hata yeye ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Kwa hivyo kutoka leo Nash Komanda anajua Yesu sio mwana wa nani?
Mungu.
Ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Safi sana rafiki yangu. Na hiyo ndio imani ya Waislamu na kauli yao. Kumbe Yesu ni mtume wa Mungu kwa wana wa Israeli kabila 12. Lakini wewe unajua mtume wako ni nani?
Ni Yesu.
Ni Yesu. Safi kabisa. Ulisoma wapi ni Yesu?
Umefundishwa kwa hiyo dini ya Kristo.
Aha. Kwanza hakuna dini ya Kikristo. Hakuna hiyo. Hakuna kabisa. Kwa sababu jina Ukristo kwa Biblia hakuna.
Hakuna.
Hakuna kabisa. Kuna jina Kristo. Kristo ni jina ya nani?
Yesu.
Sio nini?
Sio dini.
Ubarikiwe sana rafiki yangu. Yaani Mungu akubariki kwa kuwa mkweli. Unaposikia Biblia inasema wanawake wasishuke nywele, inasema ukweli, inasema uongo?
Sema ukweli.
Wasivae trouser, wasivae miniskirt, wasitembee bila kitambaa. Inasema kweli, inasema uongo?
Inasema kweli.
Ukiona mwanamke anajidai mimi ni Mkristo, amevaa longi, miniskirt, anashuka, anatembea bila kitambaa, anapingana na nani?
Na Kristo.
Na mpinga Kristo anaenda wapi? Yeah? Imeisha betri maiki. Anaenda wapi?
Kanisani.
Mtu yote anapingana na Yesu. Akavaa longi mwanamke na Yesu amesema asivae. Mwanamke asihubiri akahubiri. Anapingana na Yesu akafa akipingana na Yesu. Siku ya mwisho anaenda wapi?
Jehanamu.
Kumbe Wakristo wote ambao wanavaa longi, miniskirt, wanashuka nywele, wanatembea bila kitambaa, kwa mujibu wa Biblia wataenda wapi?
Jehanamu.
Ubarikiwe. Sio mimi, ni nini?
Ni Biblia.
Safi kabisa.
Na wala watazingatia.
Hao watazingatia. Wanaenda wapi? Mpe huyo nikuoneshe kitu. Chukua maiki kijana. 14:6 Ufunuo.
Haya 14:6.
Ufunuo.
Kitabu ni cha Ufunuo Yohana wa Zebedayo.
Fanya haraka.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele awahubirie hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Safi. Mwenye Safi. Ndiyo. Mpe. Hapa Kenya ni taifa.
Ndio.
Masai ni lugha.
Ndio.
Mpe maiki, sikiliza unaambiwa nini ukiwa Masai na Yesu.
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Mcheni, saa Safi.
Msujudieni yeye.
Rudia tena.
Msujudieni yeye.
Rudia tena.
Msujudieni yeye.
Safi.
Aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Mpe.
Anayo.
Ati Yesu anasema kama unataka paradise milele, ufalme wa milele, umsujudie nani?
Yeye.
Nani huyo?
Mungu.
Ubarikiwe sana. Nash, unasujudu vipi?
Ndio. Kwa kuimba, kuomba na kulisikia neno.
Aha. Aha. Unaimba nyimbo.
Ndio.
Hapo kwa nyimbo tunarudi kwanza. Kwanza hapo kwa nyimbo tunakuja kwa sababu hakuna nyimbo. Wakristo hawajaambiwa waimbe. Na nakuonesha leo na kupruvia, ndio unaona Waislamu wakuwa ni wasomi wa mambo ya Mwenyezi Mungu. Ndio tumeweka spika barabarani tuangalie maneno yenye Biblia inasema na yenye watu wanafanya zinaendana ama wanachengachenga watu. Unajua maana ya kusujudu? Kama hujui pia ni jibu.
Kusujudu ni kuabudu.
Vipi?
Kwa kuomba na kuimba na kusikia neno.
Asante sana. Lakini Biblia isemi hivyo. Mpe maiki uone maana ya kusujudu. Kijana, tuko kazini. 34:8, fanya haraka.
Inasema Musa.
Kama umekuwa kandoro utaniambia.
Musa akafanya karaka.
Ehe. Angalia rafiki yangu, Musa akafanya karaka. Inaitwa rukuu kwa Kiarabu. Akarukuu, umeona tumerukuu pale tukiswali. Akarukuu namna hii Musa.
Musa akafanya karaka.
Ehe. Safi.
Akainamisha kichwa chake hata nchi.
Kichwa ni hii, nchi ni hii. Ehe.
Akainamisha kichwa chake hata nchi.
Safi.
Akasujudu.
Mpe.
Anaye.
Kumbe kusujudu ni kupeleka kichwa wapi?
Chini.
Unafanyaga hivyo ng'ang'a?
Hapana.
Kwa hivyo wewe uendi wapi? Eh?
Uendi wapi?
Mbinguni.
Kama unataka kuenda mbinguni, lazima uanze kupeleka kichwa wapi?
Chini.
Watu wakiona Ng'ang'a anapeleka kichwa chini, watasema amekuwa nani?
Muislamu.
Kumbe Yesu anataka Ng'ang'a awe nani?
Muislamu.
Saa ngapi Ng'ashi? Yeah? Hii inaitwa mafundisho bora, si bora mafundisho, na ni bure. Tena hakuna mahali Yesu aliambia wachungaji waitishe sadaka. Sadaka ni ya mayatima, maskini na wajane. Ukiona pasta anakula sadaka, ananyang'anya watu kabisa. Pesa ni ya maskini, mayatima na wajane. Mchungaji afanye kazi kama wewe Ng'ang'a.
Lakini si anasema pale unahudumikia unafaa ule hapo tu.
Wapi hapo?
Yeye anahudumu kanisani, anafaa kule kanisani.
Hakuna andiko hilo la kumwambia mchungaji ale sadaka, hakuna, alitokei mpaka mwisho wa dunia. Sadaka ni ya watu watatu: maskini, yatima na wajane. Basi ukiona jirani yako mtoto wake anatembea mguu kavu, mbaie kiatu, umpatie.
Mpatie sadaka.
Hiyo ndiyo nini? Ehe. Ukimpa ya pasta imeenda na maji, kwa sababu Biblia imesema amekufanya nini? Amekupotea.
Amekupotea.
Sasa kuwa Muislamu Ng'ashi, kuwa Muislamu rafiki yangu,
Kikuyu.
kuwa Muislamu tu. Na Uislamu si dini ya kabila yoyote. Uislamu kabila zote zinaingia msikitini, unapata. Sikiliza sasa taarifa nikupe tofauti ya Uislamu na dini zingine. Unaona huyu Ruto, ha?
Ndio.
Unaona hata mtu yoyote mwenye unajua wewe rais ama mkubwa yoyote, hata MP wa hapa na MCA wakiwa Waislamu, wachelewe kufika msikitini tu hivi, wapate msikiti imejaa pap, watakaa huko nje. Hakuna kuambiwa tunyanyuke ati penye kanisani hizi ni viti za waheshimiwa. Hakuna msikitini. Uheshimiwa wako unaweka kwa mfuko, ukifika kwa mlango ya msikiti unaiweka kwa mfuko hiyo uheshimiwa wako, unakaa huko nje kabisa, unaswali mpaka huko kwa choo ikiwezekana, kama msikiti imejaa. Hakuna mtu kutolewa kanisani. Mnatolewa, mtolewi?
Unatolewa.
Kwani Mungu anachagua? Ha? Yaani Uislamu raha, rafiki yangu. Sisi tuko na sure bet, labda tukufe katika madhambi, lakini tuko na tikiti ya kwenda paradise. Tena hatuendi mbinguni, tunaenda paradise kwa sababu mbingu zitaondoka hizi. Sisi tunaenda paradise mahali Yesu wako, na Yesu atarudi. Unajua watu wanasema Waislamu hawajui Yesu. Hakuna mtu anajua Yesu kuliko Muislamu, hakuna. Na Yesu atarudi na atakuja kufanya kazi maalum. Ako na kazi maalum Yesu duniani ya kuua huyo Mkristo wa Kristo wa Wakristo. Hiyo ndio kazi yake atakuja kufanya. Yesu mtoto wa Mariamu. Umenifahamu rafiki yangu?
Kufahamu.
Kwa hivyo ukisikia mtu anakuambia kwanza huyu Muislamu mpaka uamini Yesu. Kwa hivyo ukisikia mtu anakuambia ni Muislamu hujui Yesu, ama huyu Muislamu hajui Yesu, maneno ya uongo. Maneno ya uongo. Isipokuwa nyinyi mnapandisha Yesu daraja yenye hajafika. Mnamuita Mungu, wengine mnamuita unastahili oh Yesu, unastahili kuwa haleluya, unastahili kuabudiwa, unastahili oh haleluya. Yeah? Yesu anastahili kuabudiwa. Yeah? Kama Yesu hajazaliwa, Mungu hakuwa anaabudiwa.
Kwa anaabudiwa.
Ehe, bila nani?
Bila Yesu.
Na sisi Waislamu hatuabudu through Muhammad. No, tunaabudu through Mungu direct. Hatutaki maombi yetu ipitie kwa mtu.
Na Muhammad anakuanga nani?
Muhammad anakuwaga nani? 33:45. Ama utasoma 40 yoyote nzuri. Sirata ni Munira. Fanya haraka.
33.
Kama mankana Muhammadun. Soma hiyo.
33 40 inasema Muhammad si baba yote katika wanaume wenu,
Ehe. Yoyote. Safi. Sikiliza wewe rafiki yangu, Muhammad si baba ya mtu yoyote. Ni nani?
bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ni nani? Wa nani? Mpe. Kumbe Muhammad ni nani?
Mtume wa Yesu, wa Kristo, wa Mungu.
Wa nani? Ha? Yaani toa jina Kristo rafiki yangu. Toa jina Kristo kwa sababu wewe unataja Kristo hapa na Yesu anasema ukitaja Kristo unasema uongo. Kumbe Muhammad ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Eh?
Mungu wote.
Kwa watu. Wewe ni mtu.
Ndio.
Kumbe mtume wako nani? Eh? Jibu rafiki yangu.
Mimi ni wangu ni Kristo.
Yesu anakataa. Yesu anasema yeye hakujui wewe. Yeye anajua kabila 12 za Israeli. Sikiliza Yesu wewe, 15 Mathayo.
Aya 15 Mathayo.
Huyo ni Yesu. Nampenda Yesu kwa sababu hakuacha chochote. Kaweka wazi mambo yote. Maliza.
Aya 15 inasema hao thenashara,
Naam. Sikiliza kwanza, hiyo ni Kiarabu imetumika hapo, tena ashara. Ehe.
hao thenashara Yesu aliwatuma akiwaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende.
Safi. Nini? Yaani mpe. Kenya ni taifa.
Ndio.
Mpe maiki. Yesu anaambia wanafunzi wake Kenya msiende. Ehe.
Wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie.
Hapa kunaitwaje?
Twala.
Twala, mji wa Wasamaria wa Twala, msiingie wanafunzi wa Yesu na msikuje Kenya. Ehe. Afadhali wanafunzi wangu mimi Yesu.
Afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Nini? Wa mpe.
Ana
Ati Yesu pia anaagiza wanafunzi wake watafute watu gani?
Waliopotea Israeli.
Wapi? Wewe Muisraeli? Yeah?
Ndio.
Wewe si Muisraeli.
Lakini kwa kuamini tulifanyika kuwa Waisraeli.
Wapi ulifanyika?
Kwa kuamini.
Hakuna kuamini, umeamini rafiki yangu. Wewe una imani bila matendo imefanyeje? Ongea na maiki.
Nimekufa.
Sasa kama imani bila matendo imekufa, Yesu anasema kama unataka paradise upeleke kichwa wapi?
Chini.
Unafanya hivyo? Kwa hivyo una imani bila nini?
Hapana. Matendo.
Aha. Kwa hivyo imani yako bila matendo ni bu.
Bure.
Kwa hivyo wewe kuamini kwako Yesu ni bu.
Bure.
Ukiamini na ukatenda matendo ndio utakuwa uko na imani thabiti. Lakini kuamini, unaamini tu. Kwani uamini Ruto Uhuru alikuwa president?
Naamini.
Alafu lakini matendo ndiyo mwisho. Yesu tumepata aliingia wapi?
Msikitini.
Lakini wewe komanda uingii wapi?
Msikiti.
Umeona rafiki yangu? Yaani wewe ni kama bangi na polisi. Umeona hiyo? Yaani kama kolo na polisi. Hazipatani. Yaani wewe na Yesu hampatani kabisa. Kabisa. Yesu msikitini, Ng'ang'a wapi? Wapi huko?
Kanisani.
Bana. Sisi ndio tunajinafasi. Yesu msikitini, sisi msikitini. Yesu alikuwa anavaa kanzu, ni kweli si kweli?
Hapo mimi sielewi.
3:11 Luka, usielewe, utanielewa tu sasa hivi. Sikiliza hiyo.
Haya 3:11.
Aha.
Haya sadati inasema hivi.
Aha.
Hii inasema akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili.
Nini? Nini? Rudia tena.
Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili.
Safi. Hebu mpe, unajua kanzu ni gani?
Ndio. Hiyo umeivaa.
Safi, mpe maiki.
Mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu anayo.
Kama mimi asiye mpe. Ati Yesu anasema kama una nini upewe.
Kanzu.
Uko tayari kupokea kanzu?
Bado.
Wewe unapinga Yesu hadharani, sawa? Sawa komanda.
Wanasimpingi
Kama umpingi anasema upewe nini?
kanzu.
Uko tayari kupokea kanzu?
Hai bado.
Bado. Kwa hivyo unapinga nani?
Yes.
Ubarikiwe kwa kukiri hilo. Wewe endelea kupinga Yesu ndio uendelee kuwa Mkristo mzuri rafiki yangu. Haiwezekani uwe Mkristo na umfuate Yesu. Haiwezekani. Ndio unaona wewe maandiko yote unapingana na Yesu kwa kuwa ufuati nani?
Yesu.
Kwa kuwa mimi nafuata Yesu, ni Muislamu mwenzangu, ni ndugu yangu, alikuwa ananiambia nipeleke kichwa wapi?
Si.
Na anavaa nini?
Kanzu.
Mimi nimevaa nini?
Kanzu.
Naingiaga wapi?
Msikiti.
Kama nani?
Kama Yesu.
Ubarikiwe rafiki yangu. Ndio niliacha church. Ndio nilitafuta mahali Yesu alienda church nikakosa. Nikaamua kumfuata Yesu msikitini. Ha? Kuwa Muislamu rafiki yangu. Hatukulazimishi, lakini kwa hiari yako tu. Unajua pia tukifuata Mungu wote moto utakosa watu.
Na ili moto upate watu, lazima wengine wamfuate na wengine wafanye nini?
Mpinge.
Asanti sana. Hiyo ndiyo kauli ya Mungu. Lazima wengine waende Jehanamu na wengine waende paradise. Tukimfuata wote, Mungu atakuwa muongo. Ili iendelee kuwa mkweli, lazima wengine wafanye nini? Ubarikiwe sana rafiki yangu. Ubarikiwe.